Mambo manne ambayo yatakusaidia. Jambo la kwanza, andika kwenye maswala ya hatima hakuna wingi. Inavyoongelea hatima, naongelea mwisho wa utukufu ambao Mungu amekuandalia ili uweze kuufikia. Kwenye maswala yote ya hatima hakuna wingi. Kuna mtu mmoja mmoja. Unaweza ukadanganywa na marafiki wanaokuzunguka, na ukiwa hapa duniani unaweza ukadanganywa na vitu vingi, lakini hatima yako inaweza ikawa imeungwa na watu wengine, yani kwamba unahitaji watu wengine ili uweze kufikia kule ambapo Mungu amekusudia. Lakini nikueleze ukweli, kwenye masuala ya hatima hakuna wingi. Maana yake ni kwamba Mungu anavyokuaddress wewe kwenye masuala ya hatima, akuaddress kwa sababu ya wingi, anakuaddress kibinafsi. Biblia inasema hivi, siku ile kila mtu atasimama mbele za Bwana na kila mmoja atatoa hesabu ya mambo aliyoyafanya alipokuwa duniani. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 ule mstari wa 10 anasema hivi, anasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwenye kudhihirishwa, kwenye kwenda mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo au kuja kwenye ibada tunakuja wengi. Anasema maana sisi sote kwenye kwenda mbele za Kristo tunaenda wengi. Lakini angalia anachosema hapo, anasema ili kila mtu, tuko wengi, lakini Mungu anadili na mtu mmoja mmoja kwenye ibada. Mungu adili na kikundi cha watu, anadili na mtu mmoja mmoja. Angalia anasema ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni nini mabaya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukianza kuiangalia hatima yako, usiiangalie hatima yako kama jumuiya. Angalia kwamba wewe unahusika kwenye chochote kinachotokea kwenye maisha yako. Unataka maisha mazuri, wewe ndo unahusika. Unataka maisha ya ovyo, wewe ndo unahusika. Unataka kuishia ambapo ndugu zako waliishia, wewe ndo unahusika. Muhusika mkubwa kwenye maisha yako ni wewe. Na wewe unaweza ukawa wewe ni adui yako, au wewe unaweza ukawa ndo shujaa wa maisha yako, yani shujaa wa historia ya maisha yako unaweza ukawa wewe. Lakini pia wewe unaweza ukawa adui mkubwa wa hatima yako na maisha yako. Lakini pia jambo la pili, kwenye masuala ya kutembea na Mungu, achana tu na hatima, kwenye masuala ya kutembea na Mungu hakuna wingi. Tunaweza tukasali kanisa moja, tunaweza tukaabudu kwa mchungaji mmoja, tunaweza tukawa tunahudhuria ibada moja, lakini kwenye kutembea na Mungu tunatofautiana. Nini kinaleta tofauti? Ni maamuzi binafsi ya mtu kuamua kutembea na Mungu. Maanake lazima uamue kutoka ndani ya kwamba nimeamua kutembea na Mungu. Angalia kitabu cha Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Maanake ulimwengu tunaongelea wingi. Anasema hata akamtoa mwanae wa pekee. Hasemi ili ulimwengu kimwamini, anasema ili kila mtu. Maana yake kwenye masuala ya kutembea na Mungu hatuangalii familia, hausemi sisi vijana. Kwenye mambo ya kutembea na Mungu hakuna sisi vijana, hakuna sisi washirika. Kuna swala la mtu mmoja mmoja binafsi. Kitabu kile cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, miaka 99, anasema Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu. Sio muende mbele yangu, anasema uende mbele yangu. Maana Mungu amemuita Ibrahim na amemuita kibinafsi. Kwenye kutembea na Mungu, this is a very personal journey. Ni safari binafsi, hakuna wingi. Kwa hiyo wengine wakifunga, wewe usipofunga, au wewe hautaleta madhara kwa yote, ila utaleta madhara kwenye maisha yako. Tafsiri yake ni kwamba kuna mambo ambayo pia hata wengi wakifanya, kama hujafanya hauna thawabu kwenye hilo. Kanisa likafunga na wewe hujafunga, hauna thawabu kwenye hilo. Wengine wote wakakesha na wewe hukukesha, hauna thawabu kwenye hilo. Kutembea na Mungu it's a very personal journey. Ni safari ya kibinafsi. Lakini pia jambo lingine kwenye kutembea na Mungu, kuna mambo ambayo nataka usiyaweke kabisa. Kama unataka kutembea na Mungu, usiyaweke kabisa kwenye meza ya makubaliano na Mungu. Cha kwanza, usiweke jinsia yako. Safari hii utaona Mungu anatumia watu wa jinsia zote. Anatumia wanawake, anatumia wanaume. Nilikuwa nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 35, anasema na wanawake wakapokea wafu wao. Kuna kizazi kilipita ambacho wanawake walikuwa wanafufua wafu. Wanawake walikuwa wanafufua wafu. Kati ya miujiza mikubwa ambayo inaweza kutokea ni hiyo, mtu anatoka kwenye wafu anarudi kuwa hai. Na waliofanya miujiza ni akina nani? Ni wanawake. Anasema wanawake wakapokea wafu wao.
Maana yake kwenye kutembea na Mungu hakuna jinsia. Narudia tena, hakuna, usizuiliwe na jinsia. Na in fact amesema kwenye siku za mwisho atamimina roho yake juu ya watu wote wenye mwili. Maana yake wewe kama ni mwanamke na una mwili, Mungu anakuwekea roho yake. Wewe kama ni mwanaume na una mwili, Mungu anakuwekea roho yake. Lakini jambo la pili, usiweke umri. Usiweke umri kwamba Mungu sasa mimi ni umri wangu mimi bado mtoto. Yeremia anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anasema Mungu mimi ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu kinachofanya kazi sio umri wako. Kinachofanya kazi ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Ndio maana anasema kutaka kwetu na kutenda kwetu, anasema maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake jema. Wafilipi 2:13. Ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu. It is God who works in us, giving us the desire and the power to do what pleases him. Ni Mungu anayetupa nguvu ya kufanya kile alichokuitia. Yaani hakuna jambo ambalo Mungu atakuitia ambalo unaliweza kwa nguvu zako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama Mungu amekuita, God will empower you. Mungu haiti wanaoweza, anaita wasioweza ili awawezeshe. Mungu haiti waliokamilika, anawaita ambao hawajakamilika ili awakamilishe wakafanye kile ambacho amewaitia. Lakini jambo la tatu, usiweke masuala ya udhaifu wako. Usiweke masuala ya udhaifu. Yaani kwamba Mungu mimi Mungu sikio moja alisikie vizuri, sina jicho moja, mimi ni mweusi, mimi sijasoma. Hayo masuala usiweke kwenye meza ya Mungu. Musa anamwambia Mungu, anamwambia Musa nataka nikutumie. Musa anamwambia Mungu, mimi sasa hata kuongea unajua siwezi kuongea. Akikuita Mungu anajua atakutumiaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu, usiweke nini masuala ya nini? Udhaifu. Lakini pia jambo lingine, usiweke masuala ya background yako, historia yako iliyopita. As long as Mungu amekuita, achana na historia yako, ambatana na sauti ya Mungu. Yusufu kihistoria wangemtuhumu kwamba huyu ni kijana aliyewahi kubaka mke wa mtu. Kwa hiyo hafai kuwa mtu, hafai kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi, kwa sababu skendo yake ilikuwa kubwa mpaka anapelekwa kwenye, kwanza ni mtumwa kwenye nchi, cha pili amesingiziwa kesi ya kutembea na mke wa mtu, ni kesi ambayo sio ndogo. Musa anaitwa na Mungu. Musa alikuwa muuaji, aliwahi kuua na anakimbia kutoka kwenye nchi ya Misri, anakimbilia kule ambapo alienda mpaka akapata na mke kwa sababu amefanya mauaji. Haya, ngoja nikupe mwingine. Tuna mwanamke mmoja ambaye Biblia inasema kila mahali itakapohubiriwa Injili na habari zake zitahubiriwa. Huyu mama alikuwa ni mtu anayejiuza. Tuna watu kama akina Rahabu ambaye alikuwa anajulikana ni kahaba ndani ya mji mzima wa Yeriko. Lakini Rahabu ameingia kati ya wanawake ambao wanaandikwa kwenye Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu. Yaani pale wameingia wamama kama watano. Miongoni mwa mama watano ambao wameingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu ni Rahabu. Usiweke historia yako. Paulo, nani alikuwa muuaji kama Paulo anayeua wanafunzi wa Yesu? Lakini Paulo ndo Mungu ambaye anasema alimtumia kufanya kazi kupita wengine wote. Maana yake usiweke background yako. As long as Mungu amekupa rehema, ambatana rehema za Mungu, tumia hicho kibali cha rehema za Mungu ili ufanye mambo makubwa kwenye maisha yako.